Ahsanu minka lam tara qattu aini. Takbir. Ngoja nimalize hiyo mashairi alafu nimpe. Wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibi kaannaka qad khuliqta kama tasha'u. Sinimeimba?
Apatia huyu.
Waislamu jipange.
Ndugu yangu, habari gani?
Nzuri.
Unaitwa nani?
John.
Mkristo.
Eh.
Catholic.
Eh.
Sahii nasoma.
Leo umesema ulienda kazini.
Nimeenda kazini.
Mambo ya kanisa ukasema leo kidogo pendi.
Sijaenda tu lakini
Sasa dhambi za hii wiki hujasamehewa
nisamehe.
mpaka wiki ingine.
Mungu anajua tu.
Na je, ukifa kabla hujaenda kuungama tena Jumapili ingine itakuwaje unafikiria?
Sitaenda tu.
Utaenda, unajuaje utafika Jumapili?
Sitafika tu.
Ha? Ongea na sauti nikusikie.
Venye tu nimeomba Mungu.
Ulikuwa umeomba Mungu asubuhi nyumbani.
Eh. Kwa nyumba.
Unaombaje?
Sinaomba Mungu.
Aje?
Nimeomba nimwambie aje ni.
Hebu toa sauti ndugu yangu. Wewe umeoa?
Bado.
Na yeye ndio sababu, na ukiongea hivyo utaoa, wewe utapata mke. Takao unatoa sauti kama mwanaume.
Sawa.
Shanipata vizuri. Na ukiongea hivyo ndani ya nyumba kama umeoa, hata maji ya kunywa uletewi.
Eh.
Utaenda kujiletea, unajipikia, unajifulia, unajifanyia kila kitu. Shanipata vizuri.
Nimepata.
Hebu ongea kama mwanaume.
Ndio.
Kwa hiyo unasema kwamba wewe unasali.
Sina swali sahi.
Ndio, si unaswali. Yaani asubuhi uliomba Mungu.
Asubuhi nimeomba Mungu.
Ukamwombaje?
Kwamba nimemwambia Mungu niko na shughuli kidogo.
Uko na shughuli kidogo.
Nilikuwa naenda kazi kidogo alafu.
Ehe, akusaidie upate pesa. Na umepata?
Nimepata tu.
Umepata ngapi? 100.
Eh.
Hai. Yesu alifundisha kuomba hivyo.
Nimeomba tu.
Wewe uliomba tu, uliona uombe.
Eh.
Sasa unaomba pesa, hutaki vitu zingine.
Sinaomba tu kila kitu, si lazima pesa.
Kila kitu. Lakini asubuhi ya leo ni pesa tu.
Eh. Unajua kinywa tu nimeshikana kidogo ndio maana nimeenda kazi.
Ukaambia Mungu, kwanza sorry, leo nimeshikana, wacha niende job, Jumapili ingine tutakutana.
Nimeenda kazi. Eh. Eh.
Haya. Hebu nipatie 6:9 Mathayo. 6:9 Mathayo. Waislamu tuvumilie, ni watu innocent.
Kitabu cha Mathayo
Na ndio sababu ya mikutano kama hizi. Maana watu kama hawajui mpaka elekezwe. 6:9 Mathayo, twende.
6:9 Mathayo inasema 6:9 inasema, basi ninyi salini hivi.
Mathayo. Ndio. Nyinyi salini hivi, hebu mpatie huyo. Yesu hapo anafundisha kufanyaje?
Sijui kusoma sana. Sijui kusoma sana.
Anafundisha kufanyaje?
Anasema hivi, yeye hajui kusoma. Basi ninyi salini hivi.
Mpatie huyo. Hapo Yesu anafundisha kuomba kweli. Sasa sikiliza namna ya kuomba, alafu angalia vile uliomba kama iko sawa.
Ndio nakwambia hivyo sababu ya nini? Unaona nikileta hii side
Twende.
Inasema, Baba
Ndio.
ina nini?
yetu uliye mbinguni,
Ina turn black.
Unaona, anaambia kwamba sali hivi, Baba yetu uliye mbinguni, twende.
Inakuwa giza. Sijui ni kwa nini.
jina lako litukuzwe,
Inalingana venye umeiset,
Jina lako litukuzwe.
weather.
ufalme wako uje,
Sawa.
Yaani unaona sasa hii nini jua ina nini
mapenzi yako yatimizwe
Ndio.
huku inabaki giza.
hapa duniani kama huko mbinguni.
Oh, inaenda huko.
Twende.
Light inakuwa huku.
Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasameavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata
Twende. Sawa. Twende. Ndio. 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 Na nini? Na nini?
Yeye ameseti huko.
milele.
Amin.
Amina.
Patie huyu. Umesikia vile Yesu alifundisha kuomba?
Nimesikia.
Kwamba uombe aje, Baba yetu aliye wapi?
Ameseti huko.
Mbinguni.
Jina lako lifanywe nini?
Utukuze.
Litukuzwe.
Utukuze.
Ufalme wako uje hapa duniani kama kule mbinguni. Utupe leo mkate wetu.
Unaona huku ni clear.
Sawa? Kwa hiyo Yesu amefundisha namna ya kusali. Sasa hebu niambie kitu kimoja, Bwana John, sawa? Hiyo maombi uliomba asubuhi ya leo na hii ya Yesu iko sawa ama iko mbalimbali?
Eh. Ndio. Iko sawa.
Hapana.
Iko sawa.
Wewe uliomba kazi. Kwa mafundisho ya Yesu kuna kazi hapo?
Hakuna kazi.
Hakuna kazi.
Mm.
Kwa hiyo maombi yako na Yesu iko sawa?
Sawa tu.
Eh?
Hata hivi iko sawa tu.
Sio sawa. Sio sawa. Ile uliyofanya wewe inaitwa dua. Dua hata sisi Waislamu tuko nayo.
Ah, huku na vile ameseti.
Tunasali, kuna taratibu ambayo tumefundishwa kusali.
Ndio.
Ushanipata vizuri?
Nafuata.
Tunasali vizuri mpaka tunamaliza.
Ndio.
Tukishamaliza sasa, umemaliza kufuata taratibu uliowekewa, sasa unakaa pembeni peke yako, unaomba Mungu dua kile kitu ambacho kwamba unataka.
Ndio.
Ushaona? Lakini si unatoka Muislamu unaingia msikitini, alafu unaanza kuomba dua na haujasali na ni time ya sala, alafu unatoka unaenda.
Kweli.
Hiyo haingii. Kwa hiyo haukusali. Ushanipata? Kwa hiyo unakuwa kinyume na Yesu, na hapo unakuwa umefanya kosa la kwanza. Kosa la ngapi?
Ya kwanza.
Kosa la pili.
Ya pili.
Hiyo Suratul Fatiha yao. Patie wa mwisho kidogo ule.
Uonje naye kidogo.
Anje pia kidogo. Ndugu yangu habari gani?
Salama.
Naona naitwa nani?
Naitwa David Mose Uwini.
David Museo.
Mose.
Museo. David Museo, unaweza toa sauti kuliko hapo?
Eh.
Niko napiga recording kidogo, sauti itoke clear, sawa?
Sawa.
Niliona umekuja ukaketi pale katika kiti ya maswali.
Eh.
Ulikuwa unataka kusilimu.
Ndio.
Hey, Waislam takbir! Waislam takbir! Wakati anaposema huyu nani huyu? Tunamwita Somali Jerere, anaitwa nani?
Ndio.
Yohana. Yohana akija hapa na kujigamba, mimi nilikuwa Muislamu katoka katika Uislamu. Mungu naye analeta wengine katika. Jana si tumepata wawili, sio Waislamu? Jana tumepata wawili, leo mwingine na Yohana anashuhudia. Wewe endelea kukaa kule, dakika ya mwisho Yohana nakwambia kwa taarifa yako na usikie vizuri. Utakuja kuingia kwa kanisa wewe, ujikute wewe na viti, ndio utajua. Kanisa inabomoka tu polepole, tunawachukua tu mmoja mmoja. Mwisho utaenda kanisani ujikute peke yako, ndio utajua unakokwenda sio hapa hapa kufai. Sasa wewe ringa ringa tu, ndio nilikwambia Mungu anasema toka na lete wengine wazuri. Huyo. Kwa hiyo ndugu yangu, sasa umesema unataka kuwa Muislamu, sio?
Ndio.
Kuwa Muislamu ni rahisi, unatamka tu maneno.
Eh.
Ukitamka maneno hayo unakuwa Muislamu. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Uniambie unaitwa nani?
Naitwa David Mose Uwini.
David Museu. Bwana David, weka kidole hivi.
Yeah.
Moja. Maana ya kuweka kidole hivi ni kwamba unaamini kwamba Mungu ni wangapi? Mmoja. Sawa?
Eh.
Sema maneno ambayo kwamba natamka nyuma yangu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa shahadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yeye si Mungu wala yeye si mtoto wa Mungu.
Yeye si Mungu wala yeye si mtoto wa Mungu.
Kwa maneno hayo ushakuwa Muislamu.
Asante.
Kwa maneno hayo madhambi yako yote Mwenyezi Mungu amefuta, unaanza chapter mpya ya life yako.
Eh.
Takbir. Ushanisikia vizuri Bwana David?
Nakusikia.
Kwa hiyo sasa na wewe naye tunakutarajia utakuja kuwa Muislamu mzuri, maana naona uko na passion.
Eh.
Naona uko na passion ya Uislamu.
Eh.
Kwa hiyo tunatarajia kwako mazuri. Unaishi hapa Eastleigh?
Sishingi hapa lakini nakujanga hapa almost daily.
Okay, kazi yako iko Eastleigh?
Eh. Eh, nakujanga hapa hapa kwa hii.
Oh, kwa hii muhadhara.
Eh.
Sawa, vizuri kabisa. Kwa hiyo umefutilia mafundisho ukapata kwamba ni haki.
Eh.
Very good. Sasa ukisilimu kuna kitu ambayo unafaa kufanya.
Eh.
Unachagua jina.
Eh.
Na wewe mimi kwangu, si unaitwa David?
Eh. Eh.
Mimi nilikuwa naona usiende mbali.
Eh.
Mimi nilikuwa naona hiyo jina yako uitwe tu Daudi. Ama mnasemaje Waislamu?
Eh.
Sio? Maana Daudi alikuwa nabii wa Mungu, si unamjua Daudi?
Eh.
Na si kwa kizungu ndo mnamuita David.
Eh.
Kwa hiyo kuchukua tu jina Daudi, haina haja ya kwenda unachagua tena jina nyingine wakati uko na jina. Kwa sababu katika Uislamu iko Daudi.